Tunaenda kushuhudia dabi ya namna gani?
Unfortunately imekuwa ni dabi ambayo imetokea kwenye mazingira magumu. Dabi ambayo Yanga ametoka kupoteza mechi mbili za kufuzu, mechi mbili za CAF Champions League. Lakini Simba pia ametoka kupoteza mechi ya Simba Day kwa TP Mazembe. Kwa hiyo muamko kwa klabu zote mbili lazima utakuwa chini. Ile amsha amsha lazima itapungua. Ni tofauti na kama Simba angekuwa amemfunga TP Mazembe, Yanga angekuwa amevuka raundi ya awali ya Champions League. Tungekuwa na mechi yenye amsha amsha kubwa sana. Lakini tumetoka kwenye dabi ambayo dabi mbili ambazo zilifatana ambayo kila mtu alishinda, mmoja mmoja alishinda. Lakini kwangu mimi naamini bado muamko wa mashabiki ni mkubwa sana. Muamko ni mkubwa na naamini watakuja kwa wingi. Hata kama hawataujaza uwanja, lakini watu 40,000 plus sidhani kama watakosekana kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu Simba na Yanga siku zote hawana hata mechi ya kirafiki, lakini ni mechi ambayo ni ya mwanzo wa msimu, na ukiangalia ushindani ambao wamekuwa nao kwa misimu hii miwili ni ushindani wa juu sana, lakini ni mechi ambayo inaenda kutoa taswira ya namna gani timu zinakwenda kuanza ligi. Lakini pia ukiangalia kwa maana ya vilabu vyote kuna namna wanajaribu kujitahidi kuongeza huo msisimko. Tumeona jana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba alikwenda kwenye mazoezi ya timu, ni kujaribu kutengeneza huo msisimko. Nimeona posters za leo wasanii watakao perform kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo kuna msisimko, si kwa kiwango kile ambacho kilikuwepo kwenye dabi mbili zilizopita, lakini naamini Simba na Yanga hata kama ukiona mtaani pametulia, siku ya mechi wanakushangaza.
Namna kwa kuangalia utimamu wa vikosi vyote viwili, unadhani tunaenda kuianza ligi ya namna gani? Kwa maana ya mchezo wa kesho ndio unaenda kuweka ile alama ama kupuliza kipenga cha kuanza ligi rasmi. Unadhani tunaenda kushuhudia msimu wa namna gani kwa kuvitazama vikosi vyote viwili na ushindani waliokuwa nao, kwa kuzingatia kuwa wamekuwa wakipoteza michezo ya hivi karibuni?
Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu tunakuwa na dabi ambayo inaingia kila timu ikiwa na asilimia 50 za kushinda. Ukiangalia dabi iliyopita ya Kigoma, Yanga alikuwa na asilimia pengine 60, Simba alipewa 40. Lakini dabi ya Julai 3 Simba alikuwa na asilimia 60, Yanga pengine alipewa 40, na matokeo yalikuwa ni tofauti na matarajio ya wengi. Lakini tunakwenda kwenye dabi ambayo Simba haina Chama, Simba haina Miquissone, Morrison amekuwa bandi, Yanga inamkosa Mukoko. Lakini tunakwenda kwenye dabi ambayo Yanga imetoka kupoteza mechi, lakini ina wachezaji wengi wapya ambao wanakwenda kucheza. Kuna wachezaji watatu ambao hawakucheza kabisa kwenye mechi za Champions League. Kwa hiyo tunakwenda kwenye dabi ambayo kila timu ina asilimia sawa za kuweza kuibuka na ushindi. Ukiangalia usajili ambao umefanywa na timu zote mbili ni usajili mkubwa. Lakini bado tunasubiri uwanjani kuona walimu wa timu zote mbili wanawaunganisha vipi hao wachezaji, wanatengeneza vipi timu za ushindani. Ni ngumu sana kusema sasa hivi Simba ameshafanikiwa kwenye usajili wake, kwa sababu tuliona hapa mechi na TP Mazembe kuna wachezaji kama Sadio Kanouté alionyesha kwamba anaweza, ana kitu, lakini kuna wachezaji ambao pengine hawakupata muda wa kutosha, hatujawaona vizuri. Kwa hiyo tunategemea tuwaone. Lakini tumeona Yanga Makambo amerudi na gia kubwa ile ile, lakini bado hatujamuona Fiston Mayele, bado hatujamuona Khalid Aucho, bado hatujamuona Juma Shaban. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuwaona kwa mara ya kwanza kesho. Lakini kwa maana ya usajili, mipango, timu zote mbili zinaonekana zina nia ya kufanya vizuri. Namna ambavyo wameimarisha mabenchi yao ya ufundi. Simba ali surprise hapa baada ya kumchukua Itimana Thierry kwa kocha msaidizi kwa Gomez. Lakini Yanga ametushangaza zaidi kwa kumrejesha aliyekuwa kocha mkuu Cedric Kaze kuja kuwa kocha msaidizi wa Nabi. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo wanazitengeneza timu zao, unaona ni malengo makubwa ya kwenda kushindana vilivyo kwenye ubingwa. Kwa hiyo kwangu naamini mechi ya kesho pamoja na mambo mengine itaanza kutoa mwanga na taswira ya namna timu hizi zinakwenda kushindana kwenye ligi.